Imani, bila amani imani yako haiwezi kusaidia. Bila amani kabila lako haliwezi kufanya nini? Kukusaidia. Kwa hiyo sisi wote kama binadamu tuna haki tuheshimiane na tushirikiane na tusaidiane katika mambo mbalimbali. Lakini jambo la pili ningependa kulizungumza, mwenyekiti, mtendaji, kwanza nijikite kwa hawa wanaohusu imani yangu mimi. Hawa wanaohusu imani yangu niwaambie kwamba dini ya Mungu sio stempu. Nikisema stempu kwa watu wa zamani wanajua, kwa sasa wakisema stempu hawajui. Zamani ilikuwa unaandika barua, unaweka kwenye bahasha, unaenda posta, unanunua nini stempu, unaibandika, halafu ndo unaihalalisha sasa ipelekwe mahala inapotaka kwenda. Sasa tusichukulie kama Uislamu ni stempu ya kumtambulisha mtu kwamba ana uhalali wa jambo fulani. Uislamu ni vitendo. Mimi ninasoma vitabu vyote, ni Muislamu, nasoma Qur'ani, nasoma na nini na Biblia. Biblia nayo inasema imani bila matendo ni sasa na nini? Ni sasa na nini?
Na mwili bila roho.
Ni sasa na mwili bila nini? Bila roho. Na Uislamu ni matendo, jina sio imani. Kikristo jina sio imani, na Kiislamu pia jina sio nini? Sio imani. Imani ya mtu ni nini? Ni matendo. Hata uitwe Muhammad, si ndio jina la mtume wetu wa umma huu? Kwa kuitwa Muhammad tu ndio basi uwe Muislamu? Kwamba anaitwa labda sijui jina gani asiyokuwa na dini basi Kule Uingereza na Marekani kuna wazungu wengi sana Waislamu. China kuna Waislamu wengi sana, lakini hawahitaji majina haya yaliyomo kwenye Kibiblia. Maana majina ukiangalia kina Musa, kina Ibrahim, kina Daudi yanatumika kwenye Uislamu, yanatumika kwenye nini? Kwenye Ukristo. Sawa? Kwa hiyo jina tu kwa kuitwa Daudi, kwa kuitwa James, sio sababu ya kuitwa ndio Mkristo safi. Imani inahitaji nini? Matendo. Asiyekuwa na matendo katika imani yake ni sasa na mwili usiokuwa na nini? Na roho. Ukristo unasema hivyo na Uislamu unasema hivyo. Sasa si vizuri kwa Muislamu anayejitambua Muislamu atambulike hapa Ikonokelo kwa sababu tu ya jina lake na kwa kuwa huwa anavaa kanzu. Halafu jengo lile, sisi Waislamu tunasali kwa kuta mara ngapi? Mara tano. Ije fikie hatua Ikonokelo kuna Waislamu halafu jengo lile linaonekana linafunguliwa Ijumaa mpaka Ijumaa, sio kweli. Huo ni unafiki katika nini? Katika imani. Sisi Kiislamu msikiti unatakiwa ufunguliwe kila saa 7, saa 10, saa 1 jioni, saa 2 usiku na saa 11 alfajiri. Lazima kila leo Muislamu aende pale akamwabudu Mungu. Anayejiweka pembeni na ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, huyu ana matatizo. Sasa mara nyingi tuna sheria za kinchi, tuna sheria za kiimani, tuna sheria za nini, za kijamii. Sawa? Kipindi fulani hivi kiongozi alinipigia simu akasema, shehe bana, nimetulijwa. Kwa nini? Ninahisiwa kwamba kuna muumini mmoja alikuwa anahusika na machimbo hapa, sio alifanya makosa gani? Nzengo ikamhukumu. Sawa? Akaonekana shekhe hapa amehusika labda kumwambia aende wapi? Polisi. Kwa hiyo na yeye akawa amechukuliwa kidogo nini, akabanwa. Alivyonipigia simu nikasema hapana, na niwaombe viongozi wa Nzengo na viongozi wa serikali, kiongozi wa dini hebu apewe heshima yake. Kiongozi wa dini, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji, lolote likiharibika lazima mwajibike, kwa sababu nyinyi ndio mmeshika nini dhamana. Wewe mtendaji una watu, mwenyekiti ana watu, shekhe na nini ana watu, mchungaji ana watu. Viongozi wa dini hawa muwahurumie, muwaone kwamba wana majukumu makubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengine Mnapofikia hatua kuchukulia maamuzi ya viongozi, lazima mfikirie mara mbili mara tatu. Mnapomwambia huyu mathalan hatutakuwa na ushirika na wewe, anatakiwa aende pale kwenye nyumba ya Mungu akaongeze ibada. Hawa waumini kwa kuwa mmesema hatutaki ushirika naye, watashindwa kufanya nini? Kusogea. Kwa mtafanya watu wenye imani zao washindwe kumsogelea kiongozi wao nini wa kiroho na kufanya jambo la kiimani kwa sababu ya nini? Ya amri ya nini? Ya kijiji. Siku zote jambo la Mungu huwa ni kubwa. Ndio maana msikia hata rais hafanyi jambo lolote mpaka kwanza viongozi wa dini wafanye nini? Wapitishe maombi. Pakitokea jambo la aina yoyote, marehemu Rais Magufuli ilipotokea masuala ya corona akasema pamoja ni ugonjwa tunakiri, lakini lazima viongozi, wachungaji, maaskofu, mashehe, kaeni. Viongozi walikaa. Mnaona jinsi Mungu alivyonusuru nchi yetu, ni kwa sababu ya maombi ya nani? Ya viongozi wa dini. Sasa ninaomba mumuweke kiongozi wetu huyu katika levo yenu. Huyu ana levo kidini, ni kiongozi wa kata nzima. Kidini ni kiongozi wa kata nzima, lakini makazi yake ni hapa Ikonokelo. Ina maana akienda huko yeye ndio msemaji, akienda wapi huko wapi sio huko nimesha pasahau, ndio kiongozi. Kwa hiyo nianzie hapo kwamba na nimuombe kiongozi wangu wa dini. Haya ni maelekezo hata mufti wetu kwamba viongozi wa dini lazima wafanye kazi karibu na viongozi wa nini wa serikali. Hatuwezi kuacha viongozi wa nini wa serikali, kama jinsi viongozi wa serikali hamtuachi viongozi wa nini wa dini. Ninaomba na viongozi wa Nzengo watambue kwenye ile kabineti ya wazee wa Gunguri, madhali kiongozi wa dini yuko hapa, ni kiongozi mkubwa. Nyinyi hapa ni Gunguri, lakini kuna magunguri mengi kiimani. Huyu ni nani? Ni kiongozi yuko juu. Kwa hiyo mnapokaa kujadili mambo yenu yanayohusu watu na waumini, ningekushaurini, mmeshaona kuna mtu hapa katika eneo letu masuala ya kijamii anajiweka tofauti, lakini utamuona kwenye msikiti yupo mstari wa mbele, utamuona kanisani yuko mstari wa mbele. Akifa Mkristo, yule mchungaji ambaye anatambua huu ni muumini wangu mzuri anayeshiriki, hawezi kuacha kusimamia mambo ya Mungu kwa sababu ya elekezo la nini la Nzengo, lazima atasimamia. Shekhe hawezi kumwacha muumini wake anayekuja kuabudu na anatekeleza masharti yote, lazima afanye nini? Asimamie. Mgongano wa kiuongozi utafanya nini? Utapatikana. Sasa mimi niwaombe viongozi wa Nzengo, kwa kuwa mnasimamia nidhamu ya watu, nikuombeni kitu kimoja, mkisimamie pia. Mkimuona muumini wa dhehebu fulani haendi sawa na maadili yenu, mchungaji wake yupo, mwiteni. Si mna wajibu wa kumwita? Mwiteni mbele ya mwenyekiti, mbele ya mtendaji. Bwana, sisi kama viongozi wa Nzengo tumekuita mheshimiwa kiongozi wa kiroho, huyu muumini wako haendi vizuri na jamii, tunakuomba umweke sawa. Kiongozi wa kiroho akisema atafanya nini? Atasikia. Lakini mkimuacha mpaka siku limetokea la kijamii, ndiyo amri itoke kwamba huyu mtu watu wasisogee, wasifanye nini, watu wa kiimani watafanya nini? Watakuja, watatekeleza mambo ya kiimani. Wakishatekeleza mambo ya kiimani, inaonekana kuna mgongano wa nini, wa maamuzi kati ya viongozi. Naomba viongozi wa Nzengo mtumie busara hiyo, mtendaji, mwenyekiti, ili jambo mlisimamie. Roho zinatuuma. Mimi nilishtuka baada ya kuona huyu bwana na yeye anawekwa kwenye grupu la watu wa kutoshirikishwa katika mambo ya kijamii. Kwa kweli nilimpigia simu DC yule mama, nikamweleza mwenyekiti, lakini huyo shehe hajatuambia, kaambia ilikuwa ngumu. Nikaona nikufahamishe, nafikiri kuna viongozi waliitwa wilayani, kama wapo hapo wanakumbuka, waliitwa mpaka kujafikia hatua sasa kuona mpaka sasa amri zinaingia mpaka kwenye nyumba za dini, kaonekana hili jambo ni gumu, serikali ikabidi ingilie nini kati. Sasa nikuombeni, nimeona nianze na hili, nikuombeni kwamba sisi wote ni Watanzania na wote Mungu amejalia tunaishi mahala hapa na tunaishi kijamii. Uislamu unahitaji kila muumini kwa imani yake Awe karibu na watu majirani zake wenye dini na wasiokuwa na dini, lazima awe karibu nao. Ndio mafundisho ya Uislamu.
Kidogo wengine.
Kwa hiyo kwa hali kama hii, ni kuombeni mwenyekiti kwa hili, mtendaji kwa hili, hebu naomba tushirikiane pamoja ili amani iwepo katika eneo letu.
Wasije
Ninaomba kabla hajahukumiwa mtu, huwa kuna utaratibu wa kusomewa nini mashtaka, sio utaratibu mtu anapata jambo anapelekwa katika vyombo vya sheria, anaambiwa malalamiko yake, akiri au akatae, ndipo hukumu ifanye nini ipite. Sasa tukiwa na tabia kukaa kunyamazia mambo tukasubiria limetokea ndiyo maamuzi yatoke, kidogo inakuwa ni kinyume na taratibu za kiimani, hata kijamii inakuwa sio jambo jema zaidi. Kwa niliomba hili na kumwomba shehe atoe ushirikiano kwa viongozi wa nini wa serikali, kwa sababu serikali, viongozi wa dini ndio mikono yake, viongozi wa dini ndio mikono ya serikali, ndio macho nini ya serikali. Kwa hiyo usiwe mbali na viongozi. Mwenyekiti huyu lazima uwe karibu naye, mtendaji lazima uwe karibu naye, watu wa Nzengo lazima uwe karibu nao, na uwe karibu na waumini wako, uwaambie utaratibu wa kuishi kijamii ili migongano isifanye nini isiwepo. Jambo lingine, viongozi wa Nzengo, sio hapa tu, natoa mfano ulitokea maeneo ya Nindo. Siku ya Ijumaa pametokea jambo, waumini wamekwenda msikitini, ikapigwa nini penga. Na sheria ya penga ni kwamba likishapigwa watu wafanye nini? Waitike. Siku ya Ijumaa watu watoke msikitini wakaitikie nini penga. Hili nalo pia jamani, mfanye nini? Mliangalie. Wakusanyeni watu katika mazingira ambayo hayaingiliani na nini na mambo ya kiimani. Wakiwa watu katika mida yao ya ibada, hata kama penga litapigwa, wakichelewa kuja, mjue kwamba walikuwa kumwitia nani? Mwenyezi Mungu. Wasihukumiwe kwa sababu hawakufika kwa nini? Kwa wakati. Hawawezi kuacha kumwabudu Mungu kwa kuitikia nini? Kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Sasa naomba hili nalo pia mliangalie, mliangalie sana, kwa sababu maeneo mengi katika mji wetu wa Shinyanga yanaleta matatizo, kwa sababu viongozi wa Nzengo wao ndio kauli ya mwisho katika nini, katika Nzengo. Wakiamua wameamua, wakisema wamesema, wakipanga wamepanga. Sasa hili muangalie kwamba kuna watu mnaoongoza wenye imani zao. Kama jinsi wewe unavyopenda kuitikiwa, basi ujue Mungu anapenda zaidi kuitikiwa. Kwa hiyo hili nalo niliona nilizungumze, na naomba mwenyekiti na mtendaji ili mlisimamie katika jamii ili migongano midogo midogo isiwepo ya kiimani. Lakini nakuja kwa Waislamu. Waislamu kwa upande wenu niwaambie kuna kitu kimoja niliwahi kuulizwa. Kuna ile tabia nyinyi mnafahamu, mama akijifungua si mtoto imetanguliza nini miguu, sawa? Mama akizaa watoto si mapacha, akafa mmoja akafa wote, kuna yale mambo huwa yanafanya nini yanafanyika, si yanafahamika kwa ukanda wetu eh? Na sio hapa tu, maeneo mengi ya mambo yapo. Niwaombe mtu yoyote aliyekwisha sema kwamba mimi ninamwamini Mungu mmoja na imani yangu ni ya Uislamu, basi ajue kufanya mambo yote yanayohusu matambiko, kitu kinachoitwa nini, matambiko ya kimila kwa mwenye imani. Hata Biblia hairuhusu jambo hili. Yaani niseme na niwasemee wachungaji na maaskofu, hakuna muumini yote wa imani ya dini anayeruhusiwa kwenda kufanya ibada nini ya mitambiko kwa Muislamu, wala asilazimishwe kwamba lazima limetokea hili basi inakuwa ni amri ya nini ya kijiji sasa, kwamba watu wote lazima tuende mahala fulani kwa ajili ya jambo fulani. Hiyo sio sawa kiimani. Mtawalazimisha watu wamkosee Mungu, na Mungu hakosewi. Ni bora tukoseane nani? Binadamu, kuliko kukosewa Mungu. Kwa hiyo hili pia niliombe kwa Waislamu wasishiriki, na wakiona kuna vitu vya namna wakikaa pembeni, naomba viongozi msaidie. Jamani, huyu imani yake haimruhusu kwenda huko, imani yake haimruhusu mnyama achukuliwe apigwe kwanza nini mkuki, Damu ikingwe ndio baadaye afanye nini? Achinjwe na kula, haruhusiwi. Kwa hiyo asihukumiwe mtu kwa kujitenga na mambo haya akaonekana yuko mbali na nini na wenzake. Hapana, kinachotakiwa kiwekwe umuhimu hapa nini? Ni imani ya mtu. Yule asiyokuwa na imani ya Uislamu, kama imani yake ya dhehebu lake inamruhusu kufanya hayo, aruhusiwe kwa mujibu wa nini? Wa imani yake. Lakini wasichezwe nguvu wale ambao imani yao haiwaruhusu kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo masuala ya matambiko haya kwa Muislamu hatakiwi ayafanye, hatakiwi ayafanye. Lakini sitoe amri hii kuambia kwamba sio na imani hii kwamba na wao wasifanye. Kwa mujibu wa imani yao na mioyo yao inavyoruhusu wafanye. Lakini mkiwaona Waislamu kwenye mambo matambiko hawashiriki, msiwahukumu. Imani yao inasema wa kuabudiwa ni nani? Ni Mungu mmoja. Wa kutegemewa ni Mungu mmoja, wa kuombwa ni Mungu mmoja. Kwa hiyo hili nalo pia nimeona nitumie fursa hii kulieleza ili mlifahamu. Lakini pia Waislamu wanaweza akaamua huyu mwenzetu hana ushirika nasi, kwa hiyo tunachukua hatua fulani, kama jinsi Nzengo inapenda kutiiwa kwenye amri kwamba huyu familia ile tusisogee. Mkisikia na Waislamu umesema huyu mtu msisogee, basi na Nzengo isapoti. Lengo la Nzengo kuchukua hatua mbalimbali, sikuwatia watu adabu ili uende sawa sawa. Kwa hiyo kuna adabu za kiimani, kuna adabu za nini za kijamii. Hawa Waislamu wanasema huyu ni mwenzetu kiimani, lakini hashiriki, tunachukua hatua fulani dhidi yake, na Nzengo msapoti kama jinsi mnavyosapotiwa kwenye mambo yenu. Lakini kama mtu fulani kwa mujibu wa imani ametengwa, halafu Nzengo mnampa ushirikiano, inakuwa ni kinyume. Naomba na ile mwenyekiti mlielewe. Ikija ikatokea Waislamu na wewe sema na mtu fulani huyu bwana hana ushirika nasi, tunamwadhibu mpaka afanye kitu fulani, Nzengo msiingilie. Na wao waseme kwamba huyu mtu ili tufanye naye kazi lazima atoe faini ifanye kazi ya nini? Ya msikiti. Si tunatoa mbuzi, tunatoa ng'ombe. Sasa mbuzi wetu sisi auzwe, inunuliwe simenti ikajenga nini? Msikiti. Ng'ombe wetu afanye nini? Auzwe, inunuliwe majamvi ya nini? Ya msikitini. Mtuachie na sisi tuatie adabu hawa watu. Haiwezekani Muislamu akae Muislamu eti mwezi wa Ramadhani umefika, Muislamu mnamkuta na yeye kijiweni anakaa na kula, ndio dini Kwaresma si kuna mipaka yake Muislamu mwezi wa Ramadhani mnamkuta anakunywa pombe, ni Muislamu huyo? Hakuna Muislamu wa namna hiyo. Sasa akitaka kurudi kundini lazima tumtie adabu. Wewe tumekuona kunywa pombe mwezi wa Ramadhani na Muislamu, umetia aibu dini, umetia aibu imani yako, tunakutenga mpaka urejee kwa Mwenyezi Mungu. Na ili urudi kwetu sisi tunahitaji utoe mbuzi wawili, na mtaambiwa na nyinyi, maana fulani ametengwa na nini na dini. Na nyinyi watu wa Nzengo mkisikia dini imetoa kauli kwa mwenye dini yao, basi msiingilie nini kati. Lazima vigezo vya masharti mfanye nini vizingatiwe, atekeleze kama jinsi anavyotekeleza upande wa nini wa pili. Kwa hiyo nasema kwa Waislamu lazima washiriki kwenye mambo ya dini yao, waitikie mambo ya dini yao, na adhabu lazima zitoke na faini zipigwe sana, na anayepigwa faini lazima atoe na ikafanye kazi kwenye nini, kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo na hili nalo viongozi, nasema kama kiongozi, mkiona Waislamu wamechukua hatua kwa Muislamu mwenzao, basi wana haki yao kwa mujibu wa nini, wa maandiko matukufu. Watu wengine wasivunje amri hiyo, kama jinsi ambavyo hatuwezi kuvunja amri ya nini ya Nzengo katika jambo la kijamii. Watu wanalia hapa, kuna msiba, yeye amekaa pale anashughulika na mambo yake. Nyumba ile pametokea shida, watu wanalia, yeye na mambo yake. Huyu mtu si lazima tuwe adabu, lazima tuwe adabu. Na Uislamu hauwezi kumuunga mkono mtu wa namna hiyo. Lazima tukua pamoja na nini na Nzengo, na si tuseme kwamba hatuji kufanya jambo lako mpaka ume. Kwa hiyo haya mambo, Mheshimiwa Mwenyekiti na mtendaji, nilipenda nitumie fursa hii kuzungumza na hili pia lifahamike. Lakini atakikuja kusema kwamba Uislamu unakataza mahusiano na wasiokuwa Waislamu ni muongo. Uislamu haukatazi Muislamu kushirikiana na wasiokuwa nani Waislamu.
Sawa? Huko nakokaa mimi ninakaa na maaskofu, meza hii moja, tunakula pamoja, tunasafiri pamoja. Sasa kama si viongozi wa dini tunafanya hivyo, kwa nini mtu aje ageuke huko aseme kwamba siruhusiwi kukaa na sio kweli? Tunakuta mahala anakula misi chakula hicho, sababu gani? Hao ni Wakristo. Muongo huyo. Sawa? Kuna muhogo wa Kiislamu na muhogo wa Kikristo. Kuna mbuzi wa Kiislamu na mbuzi wa Kristo. Samaki wa Kiislamu na Kristo. Ndio nakwenda huko. Mbuzi, ng'ombe, kondoo, samaki, kuku, bata, vyote ni Mungu ametuandalia sisi tufanye nini? Tutumie. Ila Muislamu kama atagundua mnyama huyu hakuchinjwa kwa mujibu wa nini, wa taratibu, akisema mimi sili, asilaumiwe. Sawa? Yule anayekula kwa namna yoyote. Mimi kuna siku moja nilikuwa na ujenzi pale nyumbani kwangu, walikuja mafundi kutoka Galamba hapo kujenga. Sasa nilikuwa nafuga kuku, ukaja ule nini ugonjwa, asubuhi naamka nakuta kuku karibia 10 hivi wamekufa. Na wakusanya niende nikawachimbie shimo, sema unachimbia shimo nini? Wakachukua ile mambao mbao yale waliizua kwenye bati, wakawasha moto, wakaanza kuwababua, wakawa wanakula. Wale walikula wao, siwezi kuwakataza kwa sababu imani yao haiwakatazi kufanya hivyo. Sawa? Kwa hiyo ikitokea kwamba Muislamu imekataa kula nyama fulani kwa kuwa haikuchinjwa, usimwone kwamba mbaguzi. Sawa? Lakini kuja kukuta eti ugali umewekwa hapo wa mtama na dagaa na maharage, akasema mimi sili kwa Mkristo, atakuwa ni muongo huyo. Sawa? Kushirikiana kama wanajamii ni maelekezo ya mafundisho yote ya dini na ndio maelekezo ya katiba yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninaomba kwa haya machache niliyozungumza, ushirikiano uliopo udumishwe, anayekosea aambiwe, anayetakiwa kurekebishwa arekebishwe, anayetakiwa kupewa adhabu apewe adhabu. Lengo wote tuwe na kauli hii moja kama Watanzania, kama binadamu. Ya wenye dini tuachie wenye dini yao, na wale wasiokuwa na dini waache na nini na mambo yao, kusiwe kuna mwingiliano wa aina yoyote. Kwa haya machache naomba niishie hapa. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekufahamu. Mtendaji, nimekufahamu. Karibuni Shinyanga na wote karibuni Shinyanga. Mungu akijalia tutaonana tena huku ni.